Bunge la Israeli limeidhinisha muswada wa sheria ambao utawezesha serikali ya Israel kuwafukuza wanafamilia wa wanachama wa makundi ya wapiganaji wa Kipalestina nchini humo kwa hadi miaka 20. Sheria hiyo itatumika kwa raia wa Palestina waishio Israel ambao ni takribani asilimia 20 ya idadi ya watu na wakazi wa Jerusalem Mashariki inayokaliwa. Sheria hiyo inaelekeza kuwa Wapalestina hao watafukuzwa na kupelekwa ama ukanda wa Gaza au eneo lingine lolote litakaloonekana kufaa kwa kipindi cha miaka 7 hadi 20. Hata hivyo, haijakuwa wazi kama itatumika katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa, ambapo Israeli tayari ina sera ya muda mrefu ya adhabu ya pamoja na kubomoa nyumba za familia za washambuliaji wa Kipalestina. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa mara nyingi yamekuwa yakilaani hatua hizo za Israel katika suala kama hilo. Bunge la Israeli pia limeidhinisha hatua ya muda ya miaka 5 ambayo itaruhusu kifungo cha watoto walio na umri chini ya miaka 14 ikiwa watachukuliwa kuwa na hatia na mamlaka ya Israel ya kuwa sehemu ya makundi ya wapiganaji wa Kipalestina. Kuhusu sheria ya uhamisho, kura 61 zimekuwa za ndio na kura 41 za kupinga, huku hatua ya muda ikiungwa mkono na kura 55 dhidi ya kura 33 zilizopinga. Muswada huo hapo awali haukurasimishwa kuwa sheria na kuna uwezekano mkubwa ukapingwa tena mahakamani. Maandishi ya rasimu ya muswada huo yanasomeka kuwa mwanafamilia wa jamaa wa daraja la kwanza atafukuzwa hadi ukanda wa Gaza au kwenye maeneo mengine yaliyoamuliwa kulingana na hali, ikiwa itaamuliwa kwamba alijua mapema kwamba mshirika wa familia yao alikuwa akipanga kutekeleza kitendo cha kigaidi na hakufanya juhudi zozote zinazohitajika kulizuia hilo. Zaidi ya hayo, sheria inampa waziri wa mambo ya ndani ya Israel mamlaka ya kutoa amri ya kufukuzwa nchini kwa mwanafamilia ikiwa anaonyesha uungwaji mkono au mshikamano na operesheni ya wapiganaji wa Kipalestina au ikiwa atachapisha maneno ya sifa, huruma au kutia moyo vitendo vya kigaidi dhidi ya Israel. Mtu atakayefukuzwa ambaye ana uraia wa Israel atafukuzwa kutoka Israeli kwa muda usiopungua miaka 7 na si zaidi ya miaka 15 kwa mujibu wa sheria, huku wasio raia watafukuzwa kwa muda usiopungua miaka 10 na si zaidi ya miaka 20. Sheria pia imesema polisi watapewa mamlaka ya kutekeleza uhamishaji, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya kuingia mahali popote, kumwondoa mtu yoyote na kutumia nguvu zinazofaa kufanya hivyo. Hivi karibuni shirika la habari la Palestina Wafa na vyombo vya habari vya Kiarabu viliripoti kwamba siku ya Jumatatu jioni wiki hii bunge hilo la Israeli liliidhinisha muswada ambao utaruhusu kufukuzwa kazi kwa walimu wa Kipalestina nchini Israel iwapo wataonekana kuwa wanaunga mkono operation au mashambulizi yanayoilenga Israel. Muswada huo umepitia usomaji wake wa pili na watatu licha ya ukosoaji kutoka kwa kamati ya ufuatiliaji wa elimu ya Kiarabu ambayo iliuponda na kuutaja kama jaribio la kukuza utamaduni wa uoga na kukandamiza uhuru wa kujieleza na elimu ya kukosoa. Sheria hiyo pia inamruhusu waziri wa elimu kuzuia bajeti ya taasisi ya elimu ikiwa imethibitishwa kwamba wafanyakazi wa shule hiyo wanatambua, wanaunga mkono ugaidi au wanawaunga mkono magaidi. Kituo cha habari cha Arabi 21 kimeripoti kuwa sheria hiyo itatumika kwa Wapalestina wowote ambao watapatikana na hatia ya ukiukwaji mkubwa wa usalama ikiwa wameonyesha hadharani mshikamano na vitendo vya kigaidi au kuchapisha wito wa moja kwa moja wa kitendo cha uhasama kutekelezwa.
Maelezo ya muswada huo yanadai uliletwa kwa sababu kulikuwa na jambo lililotokea shuleni ambapo walimu na wakati mwingine wasimamizi wa shule wameonyesha kupongeza vitendo vya kigaidi na kwamba jambo hilo hutokea zaidi katika shule za Jerusalem Mashariki na linahusisha kuwachochea chuki watoto wadogo dhidi ya Israel. Ripoti pia zinaeleza kuwa muswada huo unampa mamlaka mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Elimu kukataa kutoa kibali cha ajira kwa mwalimu ambaye anaonekana kukiuka sheria hadi pale uchunguzi dhidi yake ukamilike. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.